Mithali 18 mstari wa 11. Mithali 18 mstari wa 11. Maandiko yanasema ni kama yale yale. Sasa mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, ni kama ukuta mrefu katika mawazo yake. Hapo ndo tunarudi, utajiri ni mawazo. Naomba unisikie tena vizuri. Huu mstari wa 18, hii sura ya 18 mstari wa 11 umeweka vizuri. Unasema hivi, mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Hatua ya kwanza ambayo nilitaka kila mmoja iandike, andika neno mtu tajiri, alafu andika mali ya tajiri. Yaani hiyo ni hatua ya kwanza. Mtu tajiri anajitegemea na mali yake inafanyaje? Imeeleweka kwanza kwamba mali ya mtu tajiri, usije ukafanya kosa la kuchanganya. Huyu ni mtu tajiri na hii ni mali yake. Mali haimfanyi tajiri kuwa tajiri. Andika hiyo sentensi. Mali haimfanyi tajiri kuwa tajiri, bali utajiri alionao ndani tajiri unavuta mali. Andika hivi, mali haifanyi tajiri kuwa tajiri, bali utajiri aliyouwekeza ndani yake huyu mtu kwa taarifa sahihi na maarifa sahihi ndio unaoivuta mali ije kuungana na thamani aliyobeba. Sasa kwa maskini wao wanafikiri siku nikizipata, siku nikiwa nazo watanikoma, nitakuwa tajiri wa kwanza kumiliki milioni 20 kwenye familia, nitakuwa tajiri wa kwanza kumiliki nyumba kwenye familia, siku nikiwa na nyumba yangu mjini nitakuwa nimeingia kwenye orodha ya matajiri. Sio kweli. Ndio maana mtu anaweza akashinda kamari, akashinda beti. Si unajua wale wanaobeti, sikia mtu ameshinda jackpot milioni 240, milioni 600, lakini mtafute baada ya miaka 3 akiweza kuwa na milioni 50 amejitahidi. Kilichotokea ni nini? Amepata mali kabla hajatajirika. Umenisikia vizuri? Amepata mali, ile hela milioni 600, 300, 200 ni mali, ila yeye sio tajiri. Yeye alikuwa na akili zile za bodaboda, alikuwa na akili zile za mama ntilie, kashinda diko mshiko nje nje, ila akili yake ni ya kimama ntilie, sio ya kuendo mamilioni. Kwa mwisho wa siku akili ile ndogo na ufahamu mdogo utakukutisha hii mali, atarudi kuwa mama ntilie mpaka siku atakapoamua kuanza kujijenga, atajirike kiakili na kiroho, kiakili na kiroho. Hapo tuko sawa? Hapo tuko sawa? Aha. Mithali 18:11 anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, na ni kama ukuta mrefu kwenye nini? Kwenye mawazo yake. Kwa hiyo utajiri ni mawazo na umaskini ni mawazo. Maskini na tajiri wanatofautiana kwenye kuwaza. Maskini akiona matatizo kwenye jamii analalamika, serikali haifanyi wajibu wake. Makanisa yako mengi hapa yana majengo ya mamilioni, halafu hayatuletei hata maji. Maana alikwambia kazi ya kanisa ni kugawa maji, kazi ya kanisa ni kuvuna roho za watu. Ubora wa jengo lao hauhusiani na umaskini wenu kwenye jamii. Kwa mfano, wanaona watu mitandaoni wana crash, eti mfano kanisa limejengwa na watu kukalisha watu 100,000 Goldom Nigeria, au Canaan kukalisha watu 50,000. Unaona majinga kadhaa kwenye internet yanasema hawa wanapoteza hela, hiyo hela ya kujenga jengo la milioni la kukalisha watu 50,000. Yesu alisema nini? Alisema mkajenge makanisa. Yesu alisema mkafanya wanafunzi. Kwa hata kama hamna jengo lakini kuna watu wameokoka, haina shida. Hiyo hela ingetumika kujenga shule, hiyo hela ingetumika kujenga vyuo, hiyo hela ingetumika kuleta visima vya maji. Na nakwambia nani, kazi ya kanisa ni kuingilia kazi za serikali. Serikali wewe umechagua rais ili akuletee maji, akuletee umeme. Nataka kanisa liache kutumia hela yake inavyojisikia likakuletee maji wewe. Sasa maskini yeye akiona matatizo au changamoto kwenye jamii analalamika, atalalamikia wazazi hawakumsomesha, atalalamikia serikali imewasahau, atalalamika kila anachokiona, ila hatajilalamikia yeye kwamba mimi nimefanya nini kubadilisha maisha yangu. Haya, unakuta ana ardhi nzuri, lakini hata kulima mchicha hawezi, ananunua mchicha wakati ana ardhi na maji. Hata kulima mchicha tu wa kula nyumbani na watoto hawezi. Hata kuku wawili watatu wa kula mayai walau hata mawili matatu kila wiki hawezi. Tajiri akiona matatizo anafikiri afanye nini ili ayageuze kuwa pesa. Andika hiyo sentence. Tajiri akiona matatizo anafikiri namna gani ayabadilishe kuwa pesa. Tajiri akiona mheshimiwa diwani aliahidi maji na hajayaleta, watu wanakwenda kilomita 3 kuyafuata. Tajiri anafikiri namna gani Hayo maji kama yanapatikana bure, labda ni chanzo cha asili, ni chemchemi ya kawaida. Tajiri anawaza namna gani atakuwa anaamka mapema, anajaza maswim tank, alafu yanaletwa hapa center. Watu wavivu wa kutembea kwenda kufuata kilomita 3, nusu saa kwenda na nusu saa kurudi, saa zima anafuata maji, anawaletea hapa, anawauzia kila dumu la lita 20 shilingi 500 500. Kwa hiyo wanasema 500 tu afadhali, kuliko kwenda kutembea kwenda mbali kule, kununua 500 500 kila dumu. Tajiri yeye hapo, hiyo ni fursa, na yeye anakuwa anaombea hata siku moja mheshimiwa diwani asije akakumbuka akayaleta maji karibu.